Toka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Na msifu,
Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Na msifu,
Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii na kulia na Hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkono, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu, nivike, ni mnyonge, nishike, nilimcha, nioshe, nioshe, nisijafa, nikungojapo chini, nakwenda kaburini, nipapo mbinguni, nakuona, nakuona enzini, roho yangu, roho yangu na iwe rahani, rahani mwako wewe, roho yangu, roho yangu na iwe rahani, rahani mwako wewe. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, cha kutumaini hatuna ila damu yako wewe Yesu. Asante kwa kutupa nafasi na neema tena ya kusimama tena siku hii ya leo katika zamu hii. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe. Wewe ni Mungu mkuu ushikaye maagano na rehema. Tunasema ni asante kwa upendo wako na baraka zako ambazo umeziachilia tena kwa siku hii nyingine ya leo. Tunakutukuza Mungu na kukuinua milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako na baraka zako ambazo umeachilia kwenye maisha yetu. Nasi tunajikabidhi tena mikononi mwako asubuhi ya leo na kujiweka wakfu. E Bwana, tutumie kama upendavyo. Nisaidie mimi mtoto wako na mtumishi wako kulinena neno lako kwa hekima, kwa ufahamu na kwa ujasiri wote. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako wa msalaba ambao umewachilia, na asante kwa neema yako ambayo umetupa, na asante pia kwa fursa ya uhai uliotupa. Tunakuhimidi, tunakutukuza, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo ametupa tena kuiona siku hii ya leo. Jina lake litukuzwe na liinuliwe milele yote. Nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Amka na Maombi ya Asubuhi, na tunamtukuza Mungu ambaye ametusaidia tangu ile siku ya tarehe 1 mpaka leo tarehe 5. Tumeendelea kuona mkono wa Mungu ukitutetea na ukitupigania kwa namna ya kipekee kabisa, na tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia pia. Tulipata nafasi ya kufanya maombi kwa ajili ya lango la mwezi wa 9, na kama hujapata nafasi ya kuangalia na kusikiliza, pata nafasi ya kuingia kwenye YouTube channel hii, angalia na kusikiliza, na ninaamini utabarikiwa kwa sababu somo hilo limebeba maombi mazito kwa ajili ya mwezi huu wa 9. Na tulipata nafasi ya ile siku ya Jumanne kutembea na kichwa cha somo kinachosema siri ya mafanikio, The Secret of Success, siri ya mafanikio. Na siku ya kwanza tuliangalia siri ya kwanza ambayo ni ile siku ya Jumanne, na siku ya pili tukaangalia siri nyingine, na siku ya tatu jana tukaangalia siri nyingine, na siku nyingine ya leo nataka tuangalie siri nyingine ambayo Mungu ametupa kutembea katika siri hiyo. Na utangulizi wetu wa lengo letu la somo nilikwambia ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu ili uweze kufanikiwa kimaisha. Lengo la somo ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu ili uweze kufanikiwa kimaisha. Hilo ndo lengo kuu la somo letu. Kwa hiyo haijalishi nafundisha mafanikio, lakini lengo la somo hilo ni kuwataka wewe uimarishe mahusiano yako na Mungu ili uweze kufanikiwa kimaisha. Na nataka nikupe siri ya 4, na siri ya 4 ya mafanikio ni kutambua karama na vipaji vyako, au karama na vipaji ulivyopewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye utangulizi wetu wa somo nataka tuangalie karama, nataka tuangalie maana ya karama, na nataka tuangalie maana ya kipaji. Nataka nitangulie kusoma maandiko mawili, alafu nitafafanua maana ya karama na maana ya kipaji. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, ule mlango wa 4 na mstari ni ule wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ni ule wa 4 na mstari ni ule wa 10. Nataka tuanze na maana ya karama. Biblia inasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Narudia, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali ya Mungu. Na ukiona hapa anazungumzia neno, anasema kila mmoja kwa kadri mliopokea karama. Nataka muone hiyo sentensi, kwa kadri mliopokea karama. Kwa hiyo hapa anazungumza kwa habari ya karama. Karama ni nini? Karama ni ile zawadi ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtu anayemwamini. Maanake kila mtu anayemwamini Mungu anaweza kuweka karama fulani ndani yake. Na karama ile ni viungo, mimi naweza nikaita ni viungo ambavyo vinauunganisha mwili wa Kristo. Ni viungo ambavyo vinajenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia karama, karama ni kipawa tunachokipokea kutoka kwa Mungu. Ni zawadi tunaipokea kutoka kwa Mungu tunapoamini. Kwa hiyo tunapozungumzia karama hapa lazima tuhusishe mambo ya imani. Lakini tunapozungumzia kipaji hatuhusishi mambo ya imani. Kipaji ni kile kitu ambacho mtu anazaliwa nacho au anarithi kutoka kwenye mazingira aliyolelewa. Kwa hiyo tunapozungumzia kipaji tunazungumzia kile kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Kuna tofauti ya talent na gift. Zote ni zawadi, lakini kuna moja ni ya asili ya kuzaliwa na kuna nyingine tunapokea kwa neema. Tunapokea kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa maana ya karama, sawa sana hiyo waraka wa Petro anaposema kila mmoja kwa kadri alivyopewa karama, itumieni kwa kuhudumiana. Kwa hiyo unaona karama tumepewa ili tuhudumie. Karama inahusisha zaidi mwili wa Kristo, ila vipaji havihusishi sana mwili wa Kristo. Vipaji ni, yani kipaji ni mtu yeyote anaweza kuwa na kipaji. Aliyeokoka na ambaye hajaokoka anaweza kuwa na kipaji. Anayemwamini Mungu na asiyemwamini Mungu anaweza kuwa na kipaji. Na tunapozungumzia vipaji ni kama kuimba. Tunapozungumzia kuimba, manake kuimba kile ni kipaji, sio karama, ni kipaji. Mtu anazaliwa nacho. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia tofauti ya karama na vipawa au karama na kipawa, karama na kipaji, tunazungumzia spiritual gift afu tunazungumzia talent. Talent nimekuambia ndio hicho kipaji ambacho ni mtu anazaliwa nacho, lakini karama ni mtu anaipokea, ni mtu anapewa na Mungu anapokuwa muamini, anapokuwa ameokoka kwa Kiswahili kingine. Kwa hiyo tunapozungumzia karama, tunapozungumzia kipaji, tunazungumzia picha ya namna hiyo. Sasa tukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 17, nataka tuone tafsiri ya kipaji. Mithali 17 mstari ule wa 8. Kitabu cha Mithali mlango ni ule wa 17 na mstari ni ule wa 8. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye alichonacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Narudia, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kipawa, kipaji, Nataka tuende na sentensi hii. Kipaji ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa Kiswahili kingine anasema ukikitumia kipaji chako vizuri kitakufanikisha. Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho nimekifanyia utafiti mimi mwenyewe binafsi. 70% ya nchi za magharibi wale wameweka nguvu zaidi kwenye talenti kuliko education. Sisi kwa 70% mpaka 80% tumeweka nguvu kwenye education na sio kwenye talent. Watoto wana talenti, zile talenti hatuziendelezi. Lakini ndugu zetu wazungu wanaendeleza zile talenti. Unakuta mtoto ana talent ya kucheza mpira, anapelekwa kwenye akademi kabisa ya soka. Unakuta kuna mtoto anacheza ule mpira wa basketball, anapelekwa kwenye akademi ya basketball. Kama ni mpira wa miguu anapelekwa kwenye mipira ya miguu. Kuna mwingine unakuta ni mwimbaji, wanampeleka kwenye shule ya mziki kabisa, anaenda kule anasoma, anaenda kwenye akademi ya mziki, anajifunza mziki tangu akiwa mdogo mpaka akiwa mtu mzima. Kwa hiyo huyo atakuwa ni wa tofauti kabisa kwenye swala lake la uimbaji, kwamba kile kipaji alichonacho kinaenda kuendelezwa, kinaenda kunolewa ili kiweze kuwa sharp, ili kiweze kumfanikisha huyo mtu. Ndio maana kwenye nchi za wenzetu wale waimba gospel, hata wanaoimba miziki ya kidunia ni tofauti kabisa na wale wanaoimba gospel kwenye nchi zetu na wale wanaoimba miziki ya kidunia kwenye nchi zetu. Kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu kile kipaji walicho nacho walipelekwa kwenye shule ya kipaji cha uimbaji au cha mziki, na kile kipaji na kipawa cha mziki kikakua kwa sababu kilikuwa kinanolewa. Hichi cha kwetu huwa kinazimwa. Tutaishia kuimba nyimbo za tenzi nyumbani kwetu, either Sunday school na kanisani, basi imeishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtoto ana hicho kipawa, ana hicho kipaji, lakini ataishia hapo. Mzazi anapoona mtoto ana kipawa cha kuimba, atafute hata mtu ambaye anaendelea kuweza kumnoa yule mtoto, kumfundisha hata kuimba, kumfundisha kupiga vyombo, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana unaona yani Afrika imezika vipaji vingi kuliko tunavyofikiria. Ndio maana moja pia ya kinachochangia umaskini kwenye bara letu la Afrika ni kwa sababu kuna vipaji vingi vya asili vya Kiafrika hatujavitumia, na hata kama vipo watu hawana ule uwezo wa kujua kwamba hii ni talenti, hebu nikiichukua hii talenti nikiiendeleza, huyu mtu itamtoa kimaisha. Nataka nikwambie, kuna ukimchukua mtu mwenye talenti ukamhudumia yule mtu, ukamshepu yule mtu, ukamtengeneza yule mtu, mimi nakwambia yule mtu akishaanza kujitangaza tu, akijulikana, wewe ambaye umetumia gharama zako, na wewe lazima utafaidika, kwa sababu kile kipaji ni fedha. Kwa hiyo kile kipaji unaweza ukakigeuza kuwa kipato chako. Kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, yani ni kipaji cha kuzaliwa kabisa. Na hichi hata mimi nilipokuwa nasoma primary na secondary, kuna watu kabisa yani mkikaa nao darasani, yani haiwezi kuisha asubuhi mpaka jioni, lazima yani wakiongea tu lazima mcheke. Ni kwa sababu wao hicho ni kipaji chao, lakini hawajui kama wana kipaji. Yani akiongea mahali popote, akiwa shuleni akiongea anacheka, hata kama ni kazini watu wanacheka, mahali popote watu wanacheka. Huyo mtu lazima ajishtukie kwamba anacho kitu cha tofauti. Si kwamba watu wanamdharau labda anapoongea anacheka, na sio kwamba tu labda anawafurahisha watu. Licha tu ya kuwafurahisha watu, anacho kipaji. Kwa hiyo kipaji ni kitu ambacho kinaweza kumfanikisha mtu. Hiyo ni siri ya mafanikio ya mtu, kwamba kuna hazina iliyoko ndani ya mtu ambaye ni kipaji. Atakapokitumia vizuri, nina uhakika atatoka kimaisha. Kuna watu wengi wana vipaji hawajataka kuvitumia. Wengine wana vipaji vya kuimba, wengine wana vipaji vya kupiga mziki, wengine wana vipaji vya kucheza. Either ni hiyo kudansi sasa naita. Kudansi nayo ni kipaji. Sio kila mtu anaweza kudansi. Kuna mtu hapa mwili wake unanyumbulika kwenye kudansi, na kuna wengine miili yenu mizito kama vile vyuma vya nani, vya gym. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kila mtu Mungu amempa kitu. Kila mwanadamu anacho kipaji chake cha asili cha kuzaliwa.
Kaa chini, chunguza kitu ambacho unacho. Kuna mwingine ana kipaji, unajua kupika nacho ni kipaji. Kuna mtu kwenye swala la kupika yuko vizuri, kuna mtu hata apike vipi, hajaenda shule ya mapishi, lakini akipika unaweza ukafikiri huyo mtu ameenda shule ya mapishi. Sasa huyo mtu anaye kipaji cha kupika akienda shule ya mapishi, huyo mtu anakuwa, vijana wa mjini wanasema anakuwa wa moto balaa. Yaani anakuwa yuko vizuri kupita kawaida. Ni kwa sababu nini? Kile kipaji amekinoa kikawa sharp. Kwa hiyo nataka nikwambie, kipaji, karama ni kitu ambacho kinaweza kumfanikisha mtu. Nataka tuangalie vitu kadhaa. Nataka tuangalie vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia. Nataka nitofautishe, nikupe maana kama tatu angalau za talenti na maana kama tatu za spiritual gift au hizo karama. Kwanza kipaji, nimekuambia mtu uzaliwa nacho, ukipata kutokana na urithi au mazingira ya kulelewa. Kwa hiyo kipaji ni mtu anachozaliwa nacho au kupata kutoka kwenye urithi wa mazingira aliyolelewa. Kwa sababu kuna mtu anaweza kalelewa kwenye mazingira ya labda ya kuimba, naye akajikuta ghafla hiyo kitu anarithi hicho kitu cha kuimba. Anaweza kujikuta labda amelelewa kwenye mazingira ya uongozi, kwa hiyo na ile spirit ya uongozi inaingia ndani yake. Kwa hiyo kwa mfano tuna hapa tunazungumzia kwa mfano kipaji cha kufundisha. Kwa hiyo kuna watu wana kipaji cha kufundisha, kuongoza, kusimamia, kuimba, kuchora, kucheza mpira, hata kukirimu pia ni sehemu ya kipaji. Kwa sababu tunapozungumzia kukirimu maana yake ni kujitoa, kutoa, kuwa na moyo wa utoaji. Moyo wa utoaji hauangalii. Kuna watu ambao hawamjui Mungu kabisa, lakini ni watu ambao wana moyo wa kusaidia kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo ile sio karama tu, ni kipawa. Sasa hichi kipawa kikichanganyikana na neema sasa, yaani hichi kipaji kikichanganyikana na neema inakuwa ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza, nani? Maana ya kwanza ya kipaji. Maana ya pili, kipaji ni mtu yeyote anaweza kuwa nacho. Anayeamini na asiyeamini anaweza kuwa nacho. Namba tatu, mfano kuna ualimu bora wa shule au kuna uongozi wa serikali. Kwa hiyo kuna watu wana hicho kipaji cha ualimu. Kwa mfano mimi nilikaa chini nikajichunguza, mimi kufundisha ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Yaani hata kabla neema ya Mungu haijanishika, yaani mimi hata shuleni kwetu kuna mwalimu mmoja aliniambia, we dogo una kipaji cha ualimu. Kwa sababu kuna tulipokuwa tumekaa kwenye group discussion na akatupa namna ya kuelezea, yani nilivyokuwa naeleza akaniambia we dogo, aliniambia tu we dogo, yani we dogo unafaa kuwa mwalimu. Yule mwalimu yeye aliona kipawa cha ualimu, kipawa cha kufundisha ndani yangu. Wakati huo hata neema ya Mungu haijanishika vizuri sasa kama ilivyonishika sasa hivi. Lakini yule mwalimu aliona hicho kitu ndani yangu kwamba huyu mtu ana kipawa cha ualimu, kipawa cha kufundisha. Kwa hiyo kufundisha ni kitu, na hichi kitu nimekifanyia utafiti nikagundua kwamba hata nyumbani kwetu wengi, kwenye ukoo wa kwetu, watu wengi wana kipawa cha kufundisha. Nimeangalia na nimetafiti, watu wengi wana kipawa cha kufundisha. Kwa sababu nimefanya utafiti, walimu huko nyumbani kwetu ni wengi. Kuna mtu ameenda akasoma hivyo mpaka amekuwa profesa, lakini ni mwalimu wa chuo kimoja kikuu. Mwingine ameenda akasoma huko sijui law, amekwenda amecross, ni mwalimu sasa hivi anafundisha kwenye chuo kingine kikuu. Kwa hiyo yani amesoma vitu vingine tofauti, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa mwalimu. Kwa hiyo kile ni kipawa, watu wengi hawajatambua, lakini ni kipawa kinaweza kuwa kwenye familia, ni kipawa kinaweza kuwa kwenye ukoo.
Ni kipawa. Kwa hiyo ukiona roho ya ualimu inakuwa, kuna yani hichi ni kipawa ambacho tayari kiko kwenye familia. Kwa hiyo ule msukumo wa kwenda kusoma ualimu maanake ni kupata ule ni ili kile kipawa chako kiwe na ufanisi, yani ni ili uweze kutenda kazi kwa ufanisi, lakini kipawa cha kufundisha tayari unacho. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wengi sana wanakwama kufanikiwa kwa sababu hawajui vipawa walivyonavyo. Mfano, hata makabila yetu tulionayo katika nchi ya Tanzania, kila kabila lina kipawa cha kwake. Watu wengi hawajawahi kuchunguza vipawa walivyonavyo. Nimechunguza baadhi ya makabila kadhaa. Kwa mfano, kabila la Wachaga, wale wana kipawa cha biashara. Kwa hiyo kama wewe una hiyo damu, ukifanya biashara lazima utatoboa. Kwa nini? Kwa sababu ni kipawa kilichoko kwenye kabila la kwenu. Aya, nimechunguza sana kwa habari ya watu wanaotokea huko Mara Tarime, au kuna maeneo ya kanda ya ziwa huko Mara. Wale watu wana kipawa cha ulinzi. Nikisema cha ulinzi manake wengi sana wanapenda mambo ya jeshi, mambo ya askari. Ni kipawa kilichoko kwenye hilo eneo. Ni kipawa kilichoko ndani ya hilo kabila. Wana roho ya ujasiri sana. Wao Wakuria wana roho ya ujasiri sana. Kwa hiyo wana roho ya ujasiri, wana ubabe. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kuwa askari polisi, wanaweza kuwa wanajeshi. Hicho kipawa wanacho. Si kwamba makabila mengine hawana hicho kitu. Kuna baadhi ya makabila wanayo. Lakini najaribu kukueleza hicho kipawa kiko sehemu kubwa kwa wingi. Kwa hiyo Wachaga ukiwatafuta kwenye swala la kibiashara, hicho ni kipawa chao. Na ndio maana hata ukiwachunguza sana, kama ni nje ya biashara, utakuta yani kama ni amesoma sana, utakuta huyo mtu ni mhasibu au either anafanya kazi benki au TRA, utawakuta. Sio kwamba wanapenda kujichomeka kwenye sekta neti. No, ni kwa sababu ni kipawa cha kabila lao. Chunguza kabila lenu, mna kipawa gani? Kuna kabila Tanzania wana kipawa cha kukimbia. Kwenye swala la kukimbia wako vizuri. Yaani mkisema mnaweka marathoni hapa, yaani wakikimbia utafikiri wanapaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wana hicho kipaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya makabila wana vipaji. Kwa hiyo Wachaga wana hicho kipaji cha biashara, Wapemba wana kipaji cha biashara, hao Wakinga wana kipaji hicho cha biashara, Waha wa Kigoma na baadhi ya Wasukuma wana hicho kipawa. Kwa hiyo kuna Wachaga, kuna Wasukuma, kuna Wakinga, Wasafwa, wote hao wana hicho kipawa cha kufanya nini? Biashara. Kwa hiyo sasa we kama una hiyo damu, ingia kwenye biashara. Hicho ni kipaji cha asili kutoka kwenye kabila lenu. Kafanye. Wewe ni Mkuria, ni nani? Ingia kwenye mambo ya upolisi na migambo, huko ndo kazi hizo zinawafaa. Mambo ya ubabe ubabe ni haya haya yanawahusu. Sisemi kwamba makabila mengine hawezi kuwa. Kwa hiyo lazima uangalie. Kwa mfano hakuna kabila ni wasanii wazuri wa kuchonga vitu kama wa Makonde. Kwenye kuchonga vinyago wako vizuri vibaya mno. Kile ni kipawa kilichoko ndani ya hilo kabila, na wasipojua namna ya kukilelea kinaweza kikapotea au kinaweza kisio na thamani. Leo kuna vinyago vingi viko Ulaya, lakini waliovichonga sio watu kutokea Ulaya, ni watu kutokea hapo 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 Mtwara na wa Makonde. Ni kipawa chao. Kuna watu wana kipawa cha kuongea, yaani kwenye swala wakisimama wakaanza kuongea, wakitoa speech, yaani hiyo speech hajasoma sana, lakini akiongea ni anajua kupangilia maneno. Hicho ni kipawa. Na ndio maana nilikuja kusoma ndani ya Biblia nikaona hivi vipawa vimechanganyikana na karama. Yaani watu walikuwa na hivyo vipawa, walipookoka Mungu akaweka neema yake ikawa karama.
Tuangalie karama. Karama ni nini? Au hizo spiritual gift. Mungu anapokiinua kile kipaji cha asili na kukifunika kwa neema ya Roho Mtakatifu, hutumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kanisa. Mfano, mtu anakuwa na kipaji cha kufundisha. Kwa hiyo unaona kwamba hichi kipawa cha kufundisha ni cha asili, lakini kinapofunikwa na neema ya Mungu au neema ya Roho Mtakatifu, kinatumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu ndani ya kanisa kama kufundisha. Na ndio maana tunaona kwenye kile kitabu cha Warumi anazungumzia habari ya zile karama: mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuongoza, mwenye kusimamia, mwenye kukirimu na mwenye kutia moyo. Warumi 12 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Kwa tunaona Paulo hao watu wa kanisa la Rumi walikuwa wana hivyo vipawa vya asili, lakini walipookoka, neema ya Roho Mtakatifu ilipowafunika, vile vipawa vilianza kutumika ndani ya kanisa kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana sasa mimi nilipopata neema ya wokovu, kwa sababu nilikuwa na kile kipawa cha asili cha kufundisha, ile neema ilipokuja, kile kipawa sasa leo ninakitumia kwa ajili ya nini? Ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka uone kwamba karama ni ya Roho Mtakatifu, na karama na hichi kipaji sasa kikichanganyikana na karama ya Roho Mtakatifu kinaweza pia kutumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Na tunapozungumzia karama, kuna zile karama za kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, anazungumzia neno la hekima, neno la maarifa, anazungumzia karama za nini? Za uponyaji. Manake kuna mtu ana kipawa cha uponyaji. Yaani huyo mtu anaweza akikuwekea mkono kwa sababu ya kile kipawa alichonacho, hiyo karama alionayo, akikuwekea mkono huyo mtu unapokea uponyaji. Na watu wengi hawajawajua hao watu wana hiyo karama ya kuponya. Manake yeye kwenye huduma yake yote ana karama ya kuponya. Okay, ngoja nikupe mfano labda wa watumishi ambao walikuwa na hiyo karama utawaelewa. Kwa mfano TB Joshua alikuwa na hiyo karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji alikuwa anayo. Alikuwa na karama ya alikuwa ana kipawa cha kutoa, lakini pia alikuwa na karama ya uponyaji. Kwa hiyo yule ukienda akikuombea unapona. Ukikutana naye tu tatizo lako limeisha. Wapo watumishi wa Mungu ndani ya nchi hii wana hizo karama, wana hivyo vipawa. Sasa sio kila mtu kuna mtu ukimwombea huna hiyo karama ya uponyaji, lakini Mungu anaweza kuachilia uponyaji kwa neema yake. Lakini kuna watu hiyo ndo karama yao. Hiyo ndo karama yao. Yaani una mamizimu, si una mashetani, akikutia mkono mambo yanakuwa super. Tatizo watu hawajajua, ndio maana wanarandaranda. Sasa hivi ni vipawa, hizi ni karama ambazo Mungu ameziweka ndani ya wale watu wanaomwamini. Kuna mtu ana karama ya kuona, karama ya unabii. Ana hiyo karama kabisa. Yaani ana uwezo wa kuona kitu kwa maisha yako. Akiomba hivi Mungu anamletea, hata asipoomba, akilala anaweza kuletewa maisha ya mtu na tatizo linalomsumbua na namna hilo tatizo litakalotatulika. Kuna watu wa aina hiyo. Lakini kuna watu hao Mungu amewapa hiyo karama ya unabii. Lakini kuna vishoka au kuna matapeli. Mimi nawaita vishoka wa injili au matapeli wa injili, ambao wao wanaitumia hiyo karama ili kutaka kujitajirisha. Lengo la karama hii ambayo Mungu anaiachilia ni kuhudumia watu. Ndio maana tumesoma kule kwenye kitabu cha Petro, kama unakumbuka Petro wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 10, tunaona kwamba anasema kwa kadiri kila mmoja amepewa kwa kadiri ya karama. Anasema itumieni kwa kuhudumiana. Itumieni kwa kuhudumiana. Manake hiyo karama ambayo Mungu amekupa ya unabii, Mungu amekupa uwahudumie watu na sio kuwapangisha watu foleni na kuwachajisha fedha. Huo ni utapeli.
Acha tu nikwambie ukweli, ukiona nabii yoyote anakuchajisha fedha, sijui kukutana naye ni fedha, huo ni utapeli. Yaani hiyo sio karama alionayo, ni karama ya utapeli alionayo tu, ameiseti kwenye engo ya unabii ili awatapeli watu, kwa sababu karama ya unabii Mungu aliiweka kuwahudumia watu. Kasome kwa habari ya kina Hezekia, wakina Nehemia, wakina Yeremia, wakina Isaya, walikuwa wamepewa ile karama kuhudumia watu. Na niseme tu ukweli, mtu mwenye karama ya unabii kiuhakika hatakiwi kuwa na kanisa. Ukiona mtu ana kanisa na anajiita nabii, kuna mashaka ndani yake. Manabii hawanaga kanisa, ila wamepewa nafasi ya kufanya kazi ndani ya kanisa, lakini sio kufungua kanisa. Watu ambao wanatakiwa kusimamia kanisa wengi ni wenye karama ya uchungaji. Kwa hiyo anapozungumza kwenye Waefeso 4:11, aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kusudi kujenga mwili wa Kristo na hata kazi ya huduma itendeke. Na hiyo nataka nikuonyeshe ni kwamba zile karama tano ambazo Mungu aziliachilia ndani ya kanisa, maana yake hivyo ni vinywa vitano vya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatumia hivyo vinywa vitano kusema na watu. Anatumia mitume, anawatumia manabii, anawatumia wachungaji, anawatumia wainjilisti, anawatumia waalimu kama sisi kusema na nyie kupitia neno lake. Sasa ni vipawa vilivyowekwa ndani ya kanisa, lakini kiuhalisia wachungaji ndio wasimamizi wa makanisa, ndio wanaweza kufungua kanisa. Mitume walikuwa wao kazi yao ni kuhubiri Injili na kupanda makanisa. Nikisema kupanda makanisa, manake wenyewe walikuwa wanaanzisha. Angalia Paulo. Paulo alienda Efeso akaanzisha kanisa, akaenda Filipi akaanzisha kanisa, akaenda Kolosai akaanzisha makanisa hayo yote, lakini akayaweka chini ya usimamizi. Kwa hiyo kazi yake ni kuhubiri watu wamjue Kristo na kuweka misingi ya Ukristo. Kwa hiyo mitume na manabii walikuwa wanaweka misingi ya nini? Ya Ukristo. Ndio maana Biblia inasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo walikuwa wanaleta mafundisho kwa ajili ya kulijenga kanisa. Lakini sasa ukiangalia mitume wa leo na manabii wa leo, utajua wana hiyo karama au hawana, au wanaweza kuwa ni kweli wanayo, ile wamevamiwa. Kwa hiyo niseme tu ukweli, wale waliopewa kuna na hawa wachungaji wana hii karama ya uongozi ambao wanaitwa pastoral leadership, wana hicho kitu cha kuongoza. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kusimamia. Nabii hana uwezo wa kuchunga kondoo. Yeye uwezo wake amepewa ni kwenye kuona, kukemea. Yaani nabii amepewa uwezo wa kuona, lakini katika kuona amepewa uwezo wa kuonya, kufariji na kutia moyo. Kuonya, kufariji na kutia moyo. Kwa sababu unabii ulikuwa unaweza ukaja kwa ajili ya kuwatia watu moyo. Unabii ulikuwa unakuja kwa ajili ya kuwafariji watu. Unabii ulikuwa unakuja kwa ajili ya kuamsha watu, kuleta revival ndani ya watu. Unabii ulikuwa unakuja kuonya kwamba Bwana wa majeshi amesema muache dhambi, kama hamtaacha dhambi mtakufa. Manabii ndio hivyo walikuwa wanatumwa. Kwa hiyo hata leo wapo manabii wa Mungu, lakini sasa ukishaona una hiyo karama ya unabii na ukajichanganya ukafungua kanisa, hilo kanisa baada ya muda litakufa. Kwa sababu nabii ni mtu anayeona kila kitu, na nabii ni wale watu ambao ni wakosoaji. Kwa Kiswahili kingine ni wale watu wana ile karama ya kukosoa. Akiangalia kitu anaona kijakaa sawa, akiangalia hichi anaona kijakaa sawa, akiangalia hichi anaona kijakaa sawa, akiangalia hichi anaona kijakaa sawa. Kwa hiyo atakuwa ananyoshea watu vidole. Mwisho baada ya siku watu wengine watakimbia kwenye hilo kanisa, hawatakaa. Lakini mchungaji ana ile roho ya kutuliza watu, ana roho ya kulea. Nabii ana roho ya malezi, na manabii hawana malezi. Ulezi wa manabii ni kuwalea manabii wengine watoto wale wana karama ya unabii ambao ni wachanga, wao ndo watawalea. Lakini kusema eti wanalea kanisa, hicho kitu Mungu hajawapa, ila amewapa kukaa ndani ya kanisa ili ile karama ya unabii ilisaidie kanisa. Manake nabii unaweza kukaa ndani ya kanisa na Mungu akakusemesha kitu na ukawaambia. Tatizo kubwa ninaloliona ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingi za Afrika, wengi hatujajua kulea zile karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani ya wale watu. Na ndio maana leo unaona kuna, yani unakuta mtu ana kweli ana hiyo roho ya unabii, lakini unakuta mchungaji haamini hiyo roho. Kwa hiyo anasema hamna, sio hamna kitu cha namna hii. Kwa hiyo sasa yule mtu anatoka, Anaenda kukutana na mafundisho potofu au anaenda kujifunza kwa watu ambao sio sahihi. Mimi ni mwalimu lakini niko chini ya mchungaji. Kwa sababu gani? Mchungaji ananilea mimi kiroho. Japo nina walimu wengine wakubwa ambao wananisaidia, lakini niko chini ya nani? Ya mchungaji. Kwa nataka utambue kwamba hizo karama na vipawa Mungu alivyoviweka, vile vipawa na karama vimewekwa ili watu waweze kunufaika navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna hivyo vipawa. Tukisoma Waefeso 4 tuna hivyo vipawa vitano viliwekwa ndani ya kanisa. Lakini ukisoma pia kwenye Wakorinto 12 unaona hizo karama. Sasa ukisoma vipawa hapa anazungumzia vipawa vya Roho Mtakatifu, maana yake anazungumzia spiritual gift kwenye Biblia ya Kiingereza. Ni tofauti na talent. Vipaji vya asili. Nikiita vipaji vya asili inamaanisha talent. Nikiita vipaji vya Roho Mtakatifu inamaanisha spiritual gift. Hivi vyote ni Mungu anavitoa. Kipaji kinatolewa na Mungu, karama inatolewa na Mungu, vyote vinatolewa na Mungu. Tofauti yake ni kwamba huyu anazaliwa nacho na huyu anapozaliwa mara ya pili ndio anakipokea. Ukizaliwa mara ya pili unapokea karama. Ukizaliwa mara ya kwanza, nikisema mara ya kwanza maana yake umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mamako, unakuja na kitu kinachoitwa talent. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie mifano michache ndani ya Biblia. Nitakusomea mifano michache alafu tupate nafasi ya kwenda kuona. Mfano wa kwanza wa Yusufu. Yusufu alitumia kipaji chake cha kutafsiri ndoto. Kile kilikuwa ni kitu cha asili alichokuwa nacho. Lakini sasa kwa sababu Yusufu alikuwa anampenda Mungu, kile kitu kikafunikwa na neema ya Roho Mtakatifu, kikawa ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kilipokuwa kipawa, manake kilitoka kwenye talenti kikawa spiritual gift. Yusufu kilimsaidia hichi kitu kufanikiwa kimaisha, kutoka kuwa mtu wa chini mpaka kuwa waziri mkuu, ni kwa sababu ya kufasiri ndoto. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho alikuwa nacho nani? Alikuwa nacho Yusufu. Lakini Yusufu alikuwa na kitu kingine, alikuwa na talenti nyingine ya kusimamia, kuwa kiongozi, kusimamia. Alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto, lakini alikuwa na talenti ya kusimamia. Okay, labda ngoja nifanye hivi. Ngoja tuweke hivi, labda itakaa sawa vizuri. Yusufu alikuwa na karama ya kufasiri ndoto, lakini alikuwa na kipaji cha uongozi. Nataka nikuonyeshe vitu viwili ndani ya hilo, ndani ya mtu mmoja. Maana yake tukizungumzia kufasiri ndoto, ile ilikuwa ni karama. Kwa sababu anasema nani, anamwambia Farao, tafuta mtu. Yaani Farao anasema, tupate wapi mtu kama wewe mwenye roho wa Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama wewe? Wakati Yusufu anafasiri ndoto, anasema tupate wapi mtu kama wewe? Kwa sababu Yusufu alimwambia tafuta mtu utakayemweka juu ya nchi yote ya nini? Ya Misri. Lakini kwa sababu alikuwa na kile kipawa cha kufafanua ndoto, Farao aliona kipawa, aliona nani, aliona uongozi pia ndani yake. Aliona spiritual gift ambayo ni kufasiri ndoto. Lakini aliona kitu kingine. Aliona talenti ya uongozi ndani ya nani? Ya Yusufu. Na hii talenti ya uongozi ilikuwepo. Angalia alipoenda nyumbani kwa Potifa alifanya kuwa msimamizi. Alipoenda gerezani akafanya kuwa nyapara wa gerezani, akasimamia watu ndani ya gereza. Alipoenda mpaka kuja kuwa waziri mkuu, hizo zote hizo angalia anapata nafasi ya nini? Uongozi. Kwa hicho kipawa, hicho kipaji cha uongozi Yusufu alikuwa nacho, lakini alikuwa ana karama ya kufasiri ndoto. Tunaenda mfano wa mtu mwingine, na hii utapata kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 41 mstari wa 38 mpaka mstari wa 40, utaona hiyo karama ya Yusufu na hicho kipawa. Tunaenda kwa mtu mwingine anaitwa Danieli. Danieli pia alikuwa ana kitu kingine. Ukisoma kwenye Danieli 1:17 anasema, kwa habari yao vijana wanne Mungu aliwapa hekima, maarifa na ujuzi na elimu. Na Danieli alikuwa ana ufahamu katika ndoto na maono. Danieli alikuwa na ufahamu katika ndoto na maono. Kwa hiyo hichi kitu Danieli alikuwa anacho kipawa pia cha maono na kufasiri ndoto. Ni kipawa kutoka kwa Mungu cha Roho Mtakatifu kilikuwa juu ya nani? Ya Danieli. Lakini pia Danieli alikuwa ana kipaji, alikuwa na talent ya uongozi. Aliweza kuwa waziri mkuu kule Babeli. Na ukisoma pia kile kitabu cha Danieli 6 unaona kwamba alipewa nafasi ya uongozi kwenye uongozi wa nani? Wa Dario. Kuanzia Nebukadreza mpaka nani? Dario. Alidumu kwenye serikali 4 kwenye uongozi. Alikuwa na hicho kipawa. Alikuwa na hicho kipawa cha kufasiri ndoto ambacho ni tunaita spiritual gift. Lakini pia alikuwa ana kipaji, talent ya uongozi. Mwingine alikuwa ni Daudi. Daudi alikuwa na talent ya kuimba. Aliimba mpaka roho mbaya ilikuwa ndani ya Sauli kamwacha. Hii ni nani? Hii ni talent. Sasa Roho Mtakatifu alipokuja kuachilia tena mafuta juu yake, akawa na talenti ya kusimamia watu, ndo akawa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo upako, ile karama ya upako wa kifalme ilikuja juu ya Daudi. Wa mwisho alikuwa ni Petro. Petro alikuwa na kipawa cha kusimamia watu wengine. Okay, ngoja nifanye hivi. Petro alikuwa na kipawa cha ujasiri. Ngoja tuanzie hapa. Kusema Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 mstari wa 14, tunaona ule ujasiri wa nani? Wa Petro. Kwa hiyo Petro akasimama kwa ujasiri akahubiri watu 3,000 wakaokolewa. Kile kilikuwa ni kipawa cha ujasiri. Ni kipaji, kilikuwa ni kipaji, talent. Lakini baada ya yeye kumpa Yesu maisha yake, Mungu aliachilia neema, kikawa kipawa, ikawa karama ya nini? Kipawa cha ujasiri. Lakini Petro alikuwa ana talent ya uongozi. Ndio maana yeye alikuwa ni msimamizi wa viongozi pamoja na mawengi alikuwa nayo, ila Yesu alikuwa anamshikilia kwa sababu alijua huyu ndiyo atakayeweza kusimamia hawa mitume wengine. Kwa tunapozungumza habari ya karama, habari ya vipawa, tunazungumzia vile vitu vya asili na vile vitu ambavyo tunavipokea wakati tunazaliwa mara ya pili ndani ya Kristo Yesu. Kwamba unapozaliwa mara ya pili ndani ya Kristo Yesu unapokea karama, na unapozaliwa mara ya kwanza kutoka kwenye tumbo la babako na mamako unapokea kipaji. Sasa hivi vitu unavyovipokea ukivitumia vizuri, nataka nikuambie vitakufanikisha kimaisha. Nataka nikuombee kwa asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kutambua talenti yako na spiritual gift yako ambayo Mungu amekupa. Na utajuaje pia hiyo spiritual gift? Ni kukaa kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi Mungu atakufunulia. Kwa sababu hata mimi nilipokaa kwenye maombi, Mungu aliponiambia nyumbani kwenu au kwenye ukoo wa kwenu kuna talenti ya ualimu, kuna talenti ya uaskari. Kwa hiyo huku kwetu hata maskari ni wengi. Askari wanajeshi ni wengi. Kwa hiyo aliponiambia hivyo, lakini akaniambia kwenye kabila lako pia wana talenti ya nini? Biashara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiamua kutembea ndani yake utafanikiwa. Nafanya huduma hii ya ualimu, nafanya biashara, na vyote vinanifanikisha. Kwa hiyo nataka nikwambie, kaa chini, chunguza kwenye kabila lenu wana talenti gani. Lakini kaa chini pia chunguza ulipozaliwa mara ya pili ni kitu gani Mungu aliweka ndani yako. Kama ni karama ya kutoa, toa. Kwa hiyo hivi vipaji vinafunikwaga na neema. Unapozaliwa mara ya pili, Mungu anaachilia tu neema yake, kile kitu kinakuwa msaada sasa ndani ya kanisa. Lakini kama hauja, kwa mfano sasa Daudi tungesema alikuwa na kipaji cha kuimba, kupiga kinubi, angeokoka sasa kuja ndani ya kanisa, manake kingetumika ndani ya kanisa. Lakini kama Daudi asingeokoka, mfano, kile kipawa kingetumika huko duniani. Ndio maana leo kuna wanamuziki wa kidunia na kuna wanamuziki wa nyimbo za Injili. Wale wote zile ni talent.
Lakini wengine wamefunikwa na neema, au unaweza nikazungumzia anointing ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo, asante kwa kutufundisha habari ya vipawa na karama. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa, ni Mungu wa kutukuzwa, ni Mungu wa kuinuliwa. Pokea sifa na heshima na utukufu na uweza na shukurani vina wewe Mungu wetu. Asante kwa sababu ya kila mtoto wako ambaye ninaamini kabisa wako uliowapa karama, wako uliowapa vipaji ambao ni talenti ambazo umeziweka ndani yao tangu kuzaliwa kwao. Roho Mtakatifu, ninaomba ukafunue hizo talenti zilizokuwa ndani ya watu katika jina la Yesu. Waongoze namna ya kuzitumia talenti zao ili kufanikiwa kimaisha. Maanake hiyo ndio siri mojawapo ya mafanikio. Lakini ninawaombea wale ambao wamezaliwa mara ya pili na umeweka spiritual gift ndani yao, umeweka karama ndani yao, umeweka zawadi za Roho Mtakatifu ndani yao. Ninawaombea Mungu kila mmoja kwa neema yake umsaidie, umwezeshe ili hiyo karama na kipawa au itumie kuwahudumia watu ndani ya mwili wa Kristo, na ili iweze kumfaidisha yeye na familia yake na kizazi chake katika jina la Yesu Kristo. Na maroho yote yaliyosimama katikati kukuzuia ili usiweze kutumia kipaji chako, ili usiweze kutumia karama yako, ninavunja hayo maroho kwa mamlaka kubwa ya jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utawasaidia watoto wako, utawaongoza, utawapigania, utawatetea. Neema ya Mungu itakuwa pamoja nao, mkono wa Mungu utakuwa pamoja nao, uweza wa Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu na uhimidiwe na utukuzwe milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema ya Roho Mtakatifu ambayo umeachilia. Roho Mtakatifu, fukua vipawa na karama vilivyoko ndani ya watoto wako ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ili vile vipawa na karama vipate kuwa msaada kwenye jamii ya Kitanzania na taifa la Kitanzania katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Resatamazoya mavazaya baba baba anto brozenda mesete vezoko mayanda kasarabadazo kimogoriaza katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu na ushukuriwe, Mungu na uhimidiwe, Mungu na utukuzwe. Peke yako wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Peke yako wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Uhimidiwe na kutukuzwa milele yote. Nami asubuhi ya leo nasimama tena madhabahuni pako nikiwaombea watoto wako wote ambao wananisikiliza na kunifuatilia mahali mahali. Mungu Mwenyezi wabariki, kutana na haja zao, kutana na mahitaji yao yote walionayo. Nami ninasimama madhabahuni pako nikiomba kila changamoto wanayopitia, nyoosha mkono wako wa neema, e Bwana, wahudumie na kuwasaidia katika jina la Yesu. Rapaseta vezoko mayanda kisarabadabadoboza mesete vezoko mayanda kibababaoza kishanta mabrazaku babadia ndereboseta bababahanta brozenda masete bezoko mayanda karabaraboska babadia katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Rapa korobosanta babadia nderebosia resata kazoko mayanda rabakorobosanto babadia makatada zoko mayanda rabakorobosaika raprasenta vezoko mayanda rabakorobosia karabasanta babadia nderebokorobo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu, asante kwa sababu ya watoto wako, nami nawaleta asubuhi ya leo kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninawaombea e Bwana, ninaombea mahitaji yao, naombea na sadaka zao watakazoziambatanisha. Baba, uzipokee sadaka zao na kuzikubali na uzitakabali kutoka kwenye madhabahu yako matakatifu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na Mungu anapoachilia sadaka hizo, funua vile vipawa na karama zilizoko na funua vile vipawa vya asili na zile karama za Roho Mtakatifu zilizoko ndani yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapako santa babadia nderebokorobosia masata vezoko mayanda rabakorobo santa babadia makatada zoko yanda rabakorobo santa babakanda rabosia raproseta vezoko mayanda rabakorobokosira katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunakuhimidi na kukutukuza milele yote. Wewe ni Mungu mwaminifu na ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa falme, ni Jehova, ni Elishadai, ni Eligibo, ni Adonai, ni Shama, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, pokea sadaka zao, ufunue vipawa, funua karama zile za Roho Mtakatifu zilizoko ndani, funua vile vipawa vya asili vya kuzaliwa ndani yao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Reke satapa masota vazora baba baba hanta brozenda. Nami naachilia hizo karama sasa ndani yako, naachilia hivyo vipawa ndani yako vya Roho Mtakatifu, uvitumie kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ili Mungu atukuzwe katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu, tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Unaweza kutuma sadaka yako kwa ajili ya hizo namba zilizoko ndani ya hizo zinazoziona hapo kwenye skrini, na sadaka yako itatufikia moja kwa moja kupitia maombi haya na kupitia sadaka hiyo. Mungu akubariki sana, na tunamshukuru Mungu kwamba wiki ijayo tutaendelea tena, ataendelea tena kutakuwa na zamu ya mtumishi mwingine. Kwa hiyo usiache kufuatilia vipindi vyetu na tutaonana tena kwa wakati mwingine. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hizo namba unaweza ukazitumia kutuma sadaka yako, kuomba ushauri na kupiga simu pia. Tunaweza tukakupokelea na tukakushauri kitu.